Katoliki.
Sakramenti za kutuweka karibu kabisa na Mwenyezi.
Ubatizo kipaimara, upage na ndoa.
Kitubio, upako wa wagonjwa, kujipatanisha na Baba.
Katoliki simama.
Tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki.
Tusimame tulinde imani yetu.
Simama tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Msaada wetu kwa jina la Bwana
aliyeumba mbingu.
Neema iwe nanyi na amani kutoka Mungu Baba yetu, asili ya mema yote.
Na iwe rohoni mwako.
Kazi tunayoianza leo inapaswa ichangamshe imani yetu na kuonyesha mioyo ya shukrani. Kwa hakika tunaijua Zaburi isemayo, Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Kwa namna sisi wafanyakazi wa Mungu, kwa kiasi tunavyowatakia mema na kuwatumikia wenzetu na jamii. Basi ndugu zangu, baada ya adhimisho la Ekaristi Takatifu, tukiombea ujenzi wa kanisa letu, sasa tukusanyike kwa ajili ya kubariki eneo letu la ujenzi. Tumtolee Mungu maombi haya. Wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi ili kazi tunayoianza leo au itakayoanza baada ya kubariki eneo hili isaidie kujenga ufalme wa Mungu, na kwa upendo na imani itufunganishe na Kristo, jiwe kuu la pembeni, na mitume hawa Petro na Paulo kama jiwe la msingi.
Ulitupatia hekima na nguvu ili tuwe washiriki wa kazi zako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa njia ya mwanao Bwana wetu ulipenda kulijenga kanisa lako takatifu juu ya mwamba imara, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa njia ya Roho wa mwanao unatujenga tuwe nyumba ya kiroho ambamo unapenda kuweka makao yako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Unatutia tumaini thabiti ya kuwa kazi hii tunayoianza leo kwa baraka yako Utaikamilisha kwa ulinzi wako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa matukio ya maisha unatutengeneza tuwe mawe hai ya kutumiwa kujenga Yerusalemu takatifu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, Baba wa huruma, uliumba vitu vyote kwa njia ya mwanao na ulimweka awe msingi imara wa ufalme wako na mitume kuwa msingi wa jengo. Na kuomba ujalie ili hayo tunayotaka kuyafanya ya ujenzi wa kanisa letu kuu la jimbo yawe kwa ajili ya utukufu wako na manufaa yetu kila siku, yazidi kuongezeka kwa nguvu ya hekima yako ya milele, yakamilishwe vizuri kwa wakati wake, hasa ujenzi huu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kwa ishara ya maji ambayo yatanyunyiziwa katika eneo hili, maji haya yawe baraka, yachochee ndani yetu, e Baba, muungano wetu katika Kristo. Jiwe la msingi liendelee kutegemeza jiwe kuu linalotuunganisha katika upendo wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele kila wakati.
Mungu ni mwema. Naona kiu.
Kiu nao.
Basi zoezi linalofuata sasa, mara baada ya sala hiyo ya kubariki eneo letu la ujenzi, sasa tutafuata zoezi la kubariki kwa kumwaga maji ya baraka katika engo nne za eneo letu. Kwa hiyo tutaanza engo hapo, kuna mti, kuna mbao hapo imewekwa alama, alafu pia engo nyingine ni kule juu na engo nyingine ipo pale na ya mwisho itakuwepo pale. Lakini kabla ya kufika pale tutamwaga maji.
Hata kufa kwangu ni faida, hata kufa kwangu ni faida. Paulo, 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 imelia mbiu ya Mtume Paulo, imelia mbiu ya Mtume Paulo, kwamba kuishi kwetu ni Kristo, kwamba kuishi kwetu ni Kristo.
Imelia, imelia, twende tukajifunze na tukaoneshe Imelia,
Imelia mbiu ya Mtume Paulo, imelia mbiu ya Mtume Paulo,
imelia,